Kwa vizuri na inshallah Mungu abariki, alfajiri tukutane tukatimuane kivumbi.
Yeah. Na hii imekuwa ni kama mara ya pili mara tatu unashirikiana na mheshimiwa kuja kufanya shughuli zake.
Ndio. Kweli.
Watu wanaweza kuwa wanajiuliza kuna kitu gani kati ya Simba na mheshimiwa kidogo hapo.
Mimi namuunga mkono mheshimiwa yote au mtu yote ambaye anajitoa kwa sababu ya jamii. Na Mheshimiwa Tulia ni mtu ambaye kiukweli yuko front sana kwenye kuhakikisha wana Mbeya, yani anajitoa kwa wana Mbeya.
Yes.
Sasa inapokuja kitu ambacho cha kijamii, mimi ni jukumu langu, kwa sababu sio kila wakati naweza kubuni au kutengeneza kitu cha kijamii.
Sure.
Kwa mtu nakuona anapokifanya, kwangu mimi naona kama pia ameniwekea wepesi, kama acha nikashiriki leo hichi.
Yeah.
Sio kila siku watu wanaona tu kwa fedha, au sio kila siku watu yani wanaona kwenye yani wakati mwingine kushiriki nao katika vitu mbalimbali ndio faraja yangu mimi kama mwanamuziki, lakini pia kama kijana wa Kitanzania.
Tumtarajia kumuona Simba kesho akikimbia?
Hey, of course. Hicho yani hiyo ndio sababu kubwa ya mimi kuwepo hapa.
Yeah. Okay.
Nyingine hiyo ni ya ziada.
Okay.
Lakini sababu kubwa mimi hapa kuwepo ni kukimbia.
Kilomita ngapi mzee baba?
Mimi wao wanaziona zinawapendeza. Unajua mimi bwana niko fiti bwana.
Yeah.
Sisi kila siku tunakimbia na safi jogging.
Yeah.
Kwa wao watachoona bwana inafaa hapo. Kama bwana protokali inasemaje? Nitasema protokali bwana, usipitilize anapopitilia.
Sawa.
Anapoishia mheshimiwa anayesimama hapo itabidi nisimame.
La mwisho kabisa, timu nzima ya Wasafi iko hapa, tutarajie vitu gani?
Yes. Burudani, tufurahi. Yes, tumekuja kukutana na Mbeya nyumbani na nyumbani kwetu hapa. So tutakuwa nao pamoja kesho kuburudika.
Bless up Simba.
Asante sana.
Yeah.
Asanteni.
Hii ni K News habari.